Na mafundisho watu wako wametengeneza mafundisho yao ya mwaka mzima, wamekubaliana, leo tutajifunza hichi, tutajifunza hichi na tutajifunza hichi na Roho Mtakatifu haruhusiwi kuingilia. Yani hichi ni kitu ambacho tumeshakipanga na utaratibu wetu ni huu na tumeshakisema hichi. Yani hata kutokee nini, yani inabidi, yani haiwezekani kubadilisha. Atakayebadilisha sio wa kwetu. Sasa wakati ule kulikuwa na vita kabisa, ambaye anakataa kuhusu hichi tunachokisema, sisi tunamuua. Sasa hiyo ni vita, nilizungumza jana. Hiyo ni vita, watu wakawa wanauawa. Sasa kaka anafunua anasema yeye ashindaye. Maana juu hapa amesema uwe mwaminifu hata kufa. Yaani maana yake hata kama wanakuambia wanakuua, lakini usikubali kukana neno ulilolisikia. Nini? Sina hatia. Sina hatia. Usikubali kukana hicho. Namwamini Kristo ameniondolea hatia. Usikubali hicho. Ukienda kusoma kile Matendo ya Mitume 7 ile, Stefano wakati anazungumza yale maneno makuu kwa wale wakuu Wayahudi ndugu zake, anazungumza ukiri wake jinsi alivyoelewa lile neno. Na wale Wayahudi waliposikia lile neno wakasaga meno, wakamrukia kwa hasira, kwa nia moja, wakamaliza, wakamuua mbele ya Paulo. Sasa hiyo ndio vita iliyokuwepo. Sasa kaka anasema uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa. Kufanya nini? Usikubali kulikana hili neno.